Karibu mtazamaji wa Mpenja TV kushuhudia uwasili huu wa kikosi cha Al Hilal kutokea pale nchini Sudan, ambapo wana mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Young Africans siku ya Jumamosi tarehe 8. Wamefika katika uwanja wa ndege huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tazama kwa namna ambavyo kikosi cha Al Hilal iko kikifika katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa. Taarifa hapo awali ilikuwa ifike saa 11, lakini majira ya saa 12 tayari wanawasili hapa. Basi liko tayari kwa ajili ya kuwasubiri. Kumbukwe tu mpaka Al Hilal wanafika katika hatua hii ya awali kabisa dhidi ya Young Africans, wametoka kumtoa St George kutokea pale nchini Ethiopia. Hawa ni Al Hilal. Tazama mtazamaji wa Mpenja TV wakiendelea kuwasili katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kikosi cha Al Hilal iko kinaonekana kikiwa na morali kweli kweli. Wachezaji hao wana kibarua kizito dhidi ya mabingwa mara 28 Young Africans Sports Club siku ile ya Jumamosi ya tarehe 8, huku mijadala mitandaoni ikiwa ni mikubwa sana kuhusiana na Al Hilal pamoja na Young Africans, nani kuwa bora. How are you?
Thank you.
You know English? Moja ya lugha ambazo wanatumia sana ni Kiarabu, tofauti na mataifa mengine ambao wamekuwa wakiongea Kiingereza. Bado wachezaji wakiendelea kuwasili hapa katika uwanja wa ndege huu wa kimataifa. How are you?
Oh, fine.
How are you? Naam, tazama kikosi cha Al Hilal iko kikifika katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wameshafika tayari kabisa kwa ajili ya kukipiga dhidi ya Young Africans siku ya tarehe 8 Jumamosi katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Mchezo wa awali kabisa. Mchezo wa marudiano utakuwa kule nchini Sudani kwa kati ya tarehe 17 mpaka tarehe 23. Na ile unalolitazama hapo sasa ndio basi ambalo lilifika mapema sana katika uwanja wa ndege huu kwa ajili ya kuweza kushuhudia kwa ajili ya kuweza kuwapokea wachezaji hawa pamoja na benchi la ufundi na timu kwa ujumla ikitokea pale nchini Sudan. Na bado wachezaji hao wameshiba kweli kweli. Tazama wakiendelea kufika kuwasili katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa. Kikosi cha Al Hilal tayari kipo nchini Tanzania. How are you?
Hello.
How are you? Welcome to Tanzania.
Thank you, thank you.
Tell us about your preparation against Young Africans.
Yeah, we are always ready for it. Yeah, just let them be ready also. Thank you.
Huyu ni mchezaji wa Al Hilal amejaribu kuzungumza pia hisia zake. Amesema wamejiandaa vizuri sana kwa kabili Young Africans. Hana maneno mengi, amezungumza kwa uchache sana. Hey, how are you?
Hello.
Welcome to Tanzania.
Thank you.
Lugha ya Kiingereza kidogo imeweza kuwa ngumu kwa upande wa kikosi
Watakubali waoje
cha Al Hilal. Bado kikosi kikiendelea kuwasili katika uwanja wa ndege huu wa kimataifa, na hao ni moja ya viongozi wa Al Hilal kutokea pale nchini Sudan. Tazama kwa ukaribu. Naam. Sasa moja ya team coach Florent Ibenge amefika pia na timu ya Al Hilal tayari kabisa kwa ajili ya kuikabili Young Africans. Florent Ibenge. Tupate nafasi pia kuzungumza kujua amejiandaje. Coach, how are you?
I'm good. What about you?
Welcome again to Tanzania. I'm good.
Okay.
Tell us about your preparation against Yanga.
We are going to wait you there.
Welcome to Tanzania, coach.
Thank you very much.
So how can you talk about your next game with Yanga?
Yeah, we have to play as good as possible. And we know that it will be a tough game. And we are going to be our possible to make a good result.
Tell us about players who play in Young Africans, especially Yannick Bangala Litombo, Juma Shaban, Tuisila Kisinda who play RS Berkane. Tell us.
Jesus Moloko, Morrison, all players, Lomalisa, Mutambala, a lot of players who play with me as coach, and really good players because they are international players. So it's what I say that will be a tough match because it's not only young, not only Yanga, it's because Yanga have a lot of good players.
Do you say it can be easy like you see?
No, not easy. I told you that it's a good team with good players, and I don't know if you can have an easy game. No more easy games. So it will be really tough to go to the stage group, but we are confident also because I trust my team too also, and I think we are going to play two good games.
Tell us about Tanzanian weather. You came now.
Tanzanian
Tanzanian weather.
weather, really good, really good. It's less hot than in Sudan, but we made 8 days in Lubumbashi. It's quite the same weather.
Coach, Young Africans seems to have to be in a good position right now. Eh? You had a few games to prepare for Young Africans. Do you think those games give you something that you can maybe help them in the game?
We are working. We are working to improve. I know that we are not, we don't attend our high level, but we are improve. We are improve it. Our championship didn't start. We are less in competition than Yanga, but it's a game, and we want to be qualified.
It's another time you are in Tanzania. Simba seems to have a good result against you. Do you think you might bounce back in Young Africans game?
First time I'm going to play against Yanga, but Yanga is not Simba, and two games are not, games are always, always different. This time I think Yanga is taken advantage comparatively to Simba. So we are not going to play against Simba, but Yanga, and the game is different. So we must learn that them very well. And we know that Tanzanian football is getting higher because they put a lot of money means to bring good players, and it will be tough.
You had test a Tanzanian football against Simba when you have a special competition. Do you think what Simba gave you, it might be enough to face Young Africans?
I told you that we play against Simba, it's a friendly game. Now it's an official one, and it is different. And when you play Simba, it's not the same when you play Yanga. It's a good game, it's a tough game. And as I told you, we are here to do our best to make the good as good as possible to do a good game and to take a good result.
Mayele is in good form right now. You know him.
Yeah, it's time for him.
Yeah. Do you think you have a special treatment about Mayele?
No, because Yanga is not only Mayele. When Mayele don't play, you have a Heritier, who is a really good player too. So we don't focus on only against Mayele because Feisal is there, Jesus is there, Morrison, and so on.
Coach, what are the goals of Al Ahly during this CAF Champions League?
We are going step by step, and the first step is maybe a gap. So we are going to be focused on Yanga for the moment.
Thank you, coach. Kocha Florent Ibenge, mmoja ya kocha ambao wana sifa Sana wakianza pale nchini Kongo, akaenda pia RS Berkane, ni kocha ambaye ana medali ya kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika, na kwa msimu ambao ulipita, ni kukumbusha tu katika kundi lile la shirikisho barani Afrika alikuwepo pia dhidi ya Simba Sports Club, na mara hii amefika tena nchini kwa mara nyingine kwa ajili ya kibarua kizito dhidi ya Young Africans. Tunafahamu alikuja hapa akacheza dhidi ya Simba akikinoa kikosi cha AS Vita. Alikuja akiwa kama kocha mkuu wa timu ya taifa ile ya Kongo. Naam, mtazamaji wa Mpenja TV, tulikuwa hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kukipokea kikosi cha Al Hilal kikitokea nchini Kongo, tayari kabisa kwa maandalizi ya mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utachezeka katika dimba lile la Mkapa siku ya Jumamosi tarehe 8 ya mwezi wa 10. Kila Mtanzania anatamani kuona nini kitakwenda kutokea, ukizingatia kumekuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na mchezo huo, huku kila mwamba ngoma ngozi lake hutia kwake. Wengine wakisema Al Hilal ni bora sana, wengine wakisema Yanga ndio bora sana. Dakika 90 ndizo ambazo zitakwenda kuamua, japo tutaishuhudia michezo miwili, mchezo wa kwanza ukiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa pili ukienda kuchezeka kule nchini Sudan kwa maana ya marudiano. Young Africans amesifika katika hatua hii akiweza kumuondosha mpinzani wake Zalani FC kutokea Sudani. Pia mara hii wamekutana na Al Hilal akimtoa St George kutokea nchini pale nchini Ethiopia. Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na Asha Kabuga, nikukumbusha kutembelea maduka yale ya Robe Susia kwa ajili ya kupatia viatu vizuri sana. Mpenja TV, sisi mara zote tunazungumza michezo tu.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari.